Pigo la vyura. Mwandaaji ni Godfrey Kitoki nikisaidiwa na produsa wangu Ahmed Mnete. Baada ya siku 7 kumalizika kwa pigo la damu, makubaliano ilikuwa ni Farao awaachie wana wa Israeli waondoke katika nchi ile ya utumwa. Lakini bado moyo wa Farao ulikuwa mgumu kuwaachia wana wa Israeli kuondoka katika nchi ile. Ndipo Mungu akamwagiza Musa, nenda kwa Farao na umwambie, Mungu wa mbinguni asema hivi, usipowaruhusu watu wangu waondoke, vyura watajaa katika nchi yote ya Misri. Lakini kwa dharau Farao hakutaka mwana wa Israeli yoyote anyanyue unyayo wake katika nchi ile ya Misri. Ndipo Haruni akanyoosha fimbo yake juu, vyura wakajaa nchi yote ya Misri. Vyura walitapakaa pande zote za mji, barabara zote za Misri zilienea vyura, hata sehemu ya ardhi ikashindwa kuonekana. Alianza chura mmoja, wakawa 10, 10,000, mpaka leo idadi ya vyura waliotokea katika nchi ile ya Misri imeshindwa kujulikana. Vyura waliingia mpaka kwenye majumba ya watu, vitandani walijaa vyura. Vyura waligeuka mablanketi ya kuwafunika watu vitandani mwao, kwani walikuwa ni wengi mno. Mito ilienea vyura, piramidi zote za Misri ziliezekwa kwa vyura. Vyura wakaingia mpaka kwenye malango ya mfalme. Hapa Farao akasarenda, akamwambia Musa, muombe Mungu wako awaondoe vyura hawa, nitawaruhusu wana wa Israeli waondoke jangwani wakamtumikie Bwana Mungu wao. Niliyekuletea makala hii ya Musa ni mimi Godfrey Kitoki, nikishirikiana na produsa wangu Ahmed Mnete. Ukitaka kuielewa kwa ufanisi mzuri makala hii, nenda katika kitabu cha Kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia aya ya 8.